Mariamu akayaweka moyoni. Hakubishana. Mambo mengine ukiona ni magumu, usiteseke nayo. Wewe yaweke moyoni. Kuna siku moja utakuja kuyaelewa. Usiteseke nayo, akayaweka moyoni. Akasema tusipate stress bure, tuondoke. Wakaanza safari ya kurudi na Yesu halisi, sio Yesu wa kudhani. Sio kutembea na Yesu wa kudhani. Na nitakwambia ndani ya wiki hii kwamba kwa nini watu wanateseka na wewe kwenye familia yenu. Kwa nini watu wako na stress, wako na misongo ya mawazo, hawana amani na wewe kwenye hiyo familia, wanateseka? Sio kwa sababu nyingine, ni kwa sababu wako na mtu ambaye anatembea na Yesu wa kudhani, Yesu wa kukisia, Yesu wa kuassume kwamba nafikiri na mimi nitakuwa niko na Yesu. Lakini kama ungekuwa Yesu ambaye Yesu wa kweli anaishi kwenye maisha yako, hata watu wa familia yako wangeishi na amani. Lakini sasa wanateseka na wataendelea kuteseka. Ndio maana nilikuwa nahubiri mahali fulani, nikawaambia tunapohubiri habari za kwamba uokoke, tunapohubiri habari ya kwamba uzaliwe mara ya pili, tunapohubiri ya kwamba kabidhi maisha yako kwa Yesu, usifikiri kwamba tunasema hivyo ili wewe uende mbinguni. Hilo la kwenda mbinguni, hilo nataka nikwambie, hilo usitutishe nalo. Hilo la kwenda mbinguni, mbinguni ni kwa baba yako. Sasa kuna shida gani? Sasa mtu kwenda kwa baba yake kuna shida? Mwangalie jirani yako, mwambie ukienda mbinguni nenda, haina shida. Si ni kwa baba yako? Sasa mtu akienda kwa baba yake kuna shida gani? Sasa mpaka unatutisha naenda mbinguni. Sawa? Ni kwa baba yako. Hivi kijana wetu Bishop, kijana wetu huyu hapa anapokuja kwako, sisi tushangae kwamba unaenda wapi? Kwa baba. Unaenda kwa baba. Unaenda kwa baba. Sasa tuitaka aende wapi? Si ni kwa baba yake? Yaani wewe kwenda mbinguni ni kwa baba yako. Ila sisi tunachokitafuta, ukiokoka, hiyo ya kwenda mbinguni kwetu sisi ni advantage ya kwamba tutakaa na mtu ambaye ameshatengenezwa. Yaani ukiokoka umetupunguzia sisi ugumu wa kuishi na wewe. Ndio. Kwa hiyo ndio maana siku moja Bishop, unajua kuna mistari mingi Bishop ananipaga ufunuo ambao sio wa kawaida. Aliwahi kuniambia habari za yule mtu alikuwa mgonjwa, alafu akatoboa dari, alafu akamshusha. Ile kitu nilipenda sana. Nikaimodify na mimi nikaipeleka mahali. Na mimi nilikuwa Bishop part 2. Huyu baba nasikilizaga sana mahubiri yake. Yana ufunuo wa hali ya juu sana. Mungu amewapa mtu anayewapakulia diet. Piga makofi mengi kwa Bishop. Anafanya vitu vizuri. Sasa Bishop, kutokana na funuo zako, hivi ule mstari unaosema kuna furaha mbinguni mtu mmoja anapotubu, mbinguni wanafanya nini? Wanafurahi. Lakini hebu tujadili kama watu wenye akili timamu. Wangapi wana akili timamu? Wana uhakika? Una uhakika kweli? Muulize jirani yako, unaziamini kweli akili zangu? Maana mimi naweza kufikiri niko sawa, kumbe siko sawa. Una akili timamu? Hebu tufikirie kidogo kwa dakika mbili ambazo zimebaki. Tufikirie kidogo, Bishop. Hivi kweli wale mbinguni wanaposhangilia mtu mmoja anapotubu, wanaweka sherehe? Hivi ni haki kweli? Hivi waliopaswa kuweka sherehe ni nani? Ni mbinguni au ni hapa duniani sisi kuweka sherehe kwamba mtu ameokoka, kuku zetu zimepona, wake zetu wamepona, nyumba zetu zimepona, waume zetu wamepona, mishahara yetu imepona, yani maisha yetu yako sawa. Hivi kweli Bishop, niambie, Wewe ni skora, wewe ni mwanatheolojia mzuri. Mbinguni wanashangilia kwa kitu gani? Hivi mbinguni wanashangilia, yani jambazi ameokoka, mbinguni wanashangilia. Aliwahi kuwaibia nini? Hivi huyo mtu angeenda mbinguni kuiba kitu gani? Angepita pitaje? Hivi wanaopaswa kushangilia jambazi ameokoka ni nani? Ndio. Mbinguni wanatusapoti tu. Sisi ndo tulitakiwa tumuulize mtu mara mbili mbili. Are you really serious? Kwa hiyo uko tayari kuokoka kweli? Umeacha yote kabisa. Kwa hiyo sasa tusiwe tunafunga nyumba zetu makufuli, umeokoka kweli? Kwa hiyo tuendelee tu kunani sasa uko sasa. Sisi ndo tulipaswa tumuweke sherehe, tutafute keki, tukate keki, tumwambie nyumba zetu zimepona, wake zetu wako salama, waume zetu safi, mishahara yote tutakula na familia. Huyu maraya aliyekuwa anachukua mshahara wa mume wangu, salari yote ameokoka, salari yote sasa salari itaingia nyumbani. Muulize jirani yako, ni umeokoka kabisa? Muulize kabisa ili tu celebrate kwa ajili yake. Muulize serious kabisa. Muulize kabisa, mume wangu akipita mbele yako serious kabisa, hautashughulika naye. Mke wangu akipita mbele yako serious kabisa, uko sawa. Mkopo ni kukukopesha utalipa kabisa, serious kabisa. Yaani umeokoka kweli? Ili nishangilie. Simama mahali ulipo, piga makofi kwa ajili ya jirani yako. Piga makofi huyu ambaye ameokolewa na Kristo.